Ndio inatoa maelekezo. Ndio maana ilikuwa ina kafara zake na namna zake. Na madhabahu ya Mungu ilikuwa inaongozwa na roho ya kimungu ambaye ni Mungu mwenyewe. Na jambo lingine ambalo nilikuwa nataka kusahau kuambia ni hili: the more you spend the time at the altar, the more you get acquainted with it. Kadri unavyotumia muda mrefu kwenye madhabahu ndivyo ambavyo unajifunza na kuielewa ile roho, na ile roho inakukaa na kukuingia. Kadri unavyotumia muda wa kutosha kwenye madhabahu. Ndio maana niliwaambia siku ile, huwezi ukalingana na mtu ambaye ameenda amekaa huko, ameenda kwao ukingani, ameenda kule akafanywaje, akashindishwa kwenye baridi na kadhalika, amemwagiwa zile roho na kuwekewa na kadhalika, halafu mje mkae hapo mlingane na wewe ambaye unatoka hapa unaenda hapo kuomba ni mpaka jioni, ukitaka kulala na unaomba umeshalala, ombi lenyewe haufiki mwisho. Baba kazi, hii vita hutaiweza. Mwenzako ameenda amesomewa Albadri, kasomea swala sijui ya nini nini, kawekewa hapo, amewekewa maudi, ameitwa maroho yote ya kipepo, ameyajaza. Akifika tu pale akafanya hivi, anapiga hivi. Wale waliokulia Usukumani, mnakumbuka wamama walikuwa wakitaka kupepeta nani hivi, na upepo hamna, anaanza tu, unashangaa upepo unakuja na ujumbe tokea wapi? Halo, wangapi wameiona hiyo? Ni mambo yapo. Anaanza tu. Hata unajiuliza mluzi na upepo. Kwa hiyo kadri unavyotumia muda mrefu kukaa kwenye hiyo madhabahu na kuifanyia hivi, usije ukashangaa mtu yana. Ndio maana wataendelea, watafanya, wataenda mbele, maana wana muda wa kutosha wa kukaa kwenye madhabahu zao na wana ujuzi na roho, na zile roho hizo. Ndio maana kinapoandikwa kitabu, Paulo anapoandika kitabu cha Waefeso, anapoandika ujumbe kwa Waefeso, anaandika kwenye Efeso sura ya 6 kuanzia mstari wa 10, anasema hatimaye ndugu, mzidi kuwa hodari katika uweza wa Bwana na nguvu zake. Mzidi kuwa namna gani? Hodari, muwe wajuzi. Huwezi kuzijua kama ukai kwa muda wa kutosha kwenye madhabahu. Ikifika saa ya maombi, nyie ndio mmetoka kwenda kuongopa pale nje. Ehe bwana, tuambizane, Yanga wanasemaje? Yaani nyie kanisani, Amos sijui unanielewa vizuri, na kuonaga wewe ndio unatoka toka nje au sio wewe? Yaani saa ikifika nyie ndio mko pale nje bwana, ehe vipi bwana? Hivi mwenyekiti wetu mwaka huu Lekundayo anarudi? Ndio mnaenda sasa mnajadili wazee. Yaani mzee wa mwaka huu tulipigwa kabisa. Tulipigwa sana. Wamewekana wajita tupu. Yaani paka akili ya ukabila inakuingia kabisa. Yaani hujaona huduma ya kiroho yoyote imeingia. Yaani mwaka huu kwa kweli Wajaruo watatuua. Wajaruo watatuua kwenye hili kanisa. Na niwaambie kwamba huo ni mkakati wa shetani. Mama White alionyesha kwenye kitabu ameandika cha maandiko ya awali. Anasema wanapokwenda kwenye ibada zao wahusishe kwenye vikundi vidogo vidogo vya kuzungumza, ili wanaporudi kwenye ibada mioyo yao iwe unsettled. Let them get into a small gossiping group that when they enter to their worship they will have unsettled spirit. Kwa hiyo unaingia kule umepewa habari, bwana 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 bwana, we umesikia za mzee Tagaya wiki hii amedakwa. Amedakwa na nani? Si amedakwa na ungo juzi ameondoka. Wewe jamani, watu wote tuingie ndani jamani, ibada. Ibada. Kwa hiyo unaenda unakaa kwenye ibada, jicho ni mzee Tagaya. Jamani, jamani. Unsettled spirit. Hivi wanakwaya huwa wanakaa hapa? Naona miongoni mwa mashushushu wa kanisa ni hao. Hamna habari hawana hao. Kwa hiyo mara nyingi hawa watu kukaa kwenye ibada kwa kichwa ni mara chache sana. Na huwa wanashtuana tu hivi. Maana si hapa wanawaona wote wanaoingia. Maana wana habari walikuona kilabuni. Una Castorite. Wanakuambia muone, wanakuangalia na jicho la Castorite. Ana habari na madhabahu? Hana.
Ni mpango wa Ibilisi. Ndio maana Mhubiri sura ya 5 akaandika, nenda kasoma vizuri kuanzia mstari wa 2. Anasema hivi, ni heri jichunge mguu wako uhudhuriapo nyumbani kwa Bwana, maana ni heri kukaribia usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu. Kwa hiyo ukikaribia ukasikia ni heri. Neno heri kwa Kiingereza blessed ni baraka, ila usipokaribia unatoa kafara ya wapumbavu. Kwa hiyo unapokuwa ukaribii, uko kwenye madhabahu nyingine unatoa kafara ya wapumbavu. Halo? Si unasubiri mpaka wazee wakwambie ingieni ndani? Uko unatoa kafara ya wapumbavu. Kwa hiyo uko kwenye madhabahu, maana ile ni spirit imekuingia. Tokapo nje ukapungwe upepo. Alafu wewe unaona ni kawaida. Tokapo tu, yani unakuta huna mkojo. Sasa kwani lugha rahisi ya hapo nini? Tamasali ya semi. Haja ndogo. Huna haja ndogo, ila unaona tu uko kanisani unajisikia kutoka. Huna mtu wa kuongea naye. Kwa hiyo unatoka tu pale nje, unaona hata wewe mwenyewe una pa kwenda tu, na unasubiri mwenzako naye anayetoka pale, Amosi vipi? Mnaegemea kwenye limti. Vipi bwana? Mnaanza kuongea ujinga. Na yani jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wangapi na wananielewa hata kidogo? Hivyo ndivyo roho za kwenye madhabahu zinazofanya. Zile guiding spirit, yani ukikaa kanisani haitaki ukae, inataka kula. Kwa hiyo unapoenda nje unaanza kuongea, madhabahu ile inakaa, wow. And then mwishoni unaona aibu. Hivi nilikuja nimekaa tena nje huko watu wananionaje? Ile heshima yako unakuta sasa umeachwa wewe mwenyewe, ile roho imekuachia. Na tunaona ni kawaida wa Kristo. Sikilizeni wapendwa, unakuta umetoka nyumbani na mzigo, una changamoto nyingi, na shetani anajua ya kwamba ukienda kwenye hii madhabahu kwa kicho na ukalia na ukainua hii madhabahu ukapandisha sadaka zako pale, mambo yako yatanyooka. Ndiyo maana hataki. Ameandika hapo, sijui kama nitapata nafasi ya kuwasomea. Ameandika fill their homes with magazine na kadhalika, jaza nyumba zao na magazeti na nini na michezo ya television, waweke kwa wingi. Anaongea anasema whenever they get together for their spiritual fellowship, wanapokutana pamoja kwa mikutano yao ya kiroho, understand that we are in danger, tambueni ya kwamba tuko katika hatari. Ndivyo alivyoandika mjumbe wa Mungu. Wanapokutanika kwenye mikutano yao ya kiroho. Ndipo malaika sasa shetani wanamuuliza, so what should we do? Anasema it's very simple. Tutawezaje kuwakatisha? Miongoni mwa mbinu ambazo shetani anazitumia kupulizia roho zake na kutuondoa kutokuja kwenye madhabahu. Anamwambia it's very simple, make them busy, busy, busy with an essential of this life. Anasema wafanye wawe busy na mambo yasiyo ya maana ya ulimwengu. Ndio maana ukitoka hapo ukakaa pale nje ukaingia kwenye TikTok, busy kuliko ambavyo ulikuwa. Yaani una pay attention na unatoa energy ya kutosha ambayo ungekaa hapo ukasikiliza ungeimarisha hii madhabahu. Na unatoka unaona TikTok una chati safi. Inapofika saa ya maombi akili iko weak, energy iko down, maana ni ile spirit inavuta, inataka ile. Yani ule uzembe wako na kuzembea na kutokuomba ni chakula cha ile madhabahu. Kwa hiyo unazidi kuimarisha, unazidi kuiatendi. Maana yake unapokuja kanisani na unakaa nje na unaendelea na hiyo tabia, nimewaambia kanuni ya kwanza ilisema the more they attended the power of the altar. Kwa hiyo hiyo tabia inaimarika, unaendelea kuimarisha hiyo madhabahu. Kadri unavyokaa nje, kadri usivyorudi mchana kanisani, ndivyo unavyoimarisha, inaendelea kushiba. Na utaona inafika saa ni, yani ukija kanisani ni mpaka tu utoke nje ndio nafsi inafanya uff. Na tunachukulia kawaida. Mungu atusaidie. Kwa hiyo hizo ni guiding spirits za madhabahu. Na wale ambao madhabahu ya Bwana imejengwa na kuimarishwa, utawakuta amekaa hatoki.
Ikifika saa ya ibada, nenda hata kwenye familia. Kama ni baba, madhabahu yake iko imara, utashangaa saa ya ibada mzee wa watu atafika akae, atasoma. Wengine wote wanasinzia. Angalia vizuri nyumbani kwako, watalala wote, mzee anasoma, wote wamelala. Akishamaliza mtaomba, wengine ndipo wanaamka, anaenda. Kama ni mama, kama madhabahu yake ndio iko imara, itafika yeye ndio inafika saa ya ibada, anapambana yeye mwenyewe, na kadhalika na kadhalika. Kila madhabahu ina guiding spirit. Namba 3 na mwisho kwa leo. Ziko 12. Na leo tuko ya 3. Na kesho ni Alhamisi. Na niliwaambia tutakapokomea leo kuhusu madhabahu tumekomea hapo. Bwana asifiwe. Mungu akitupa nafasi wakati mwingine tutaendelea mzee. Watafuatilia mtandaoni. Sheria namba 3 ya madhabahu. All altars are powered by the sacrifice of the human attendants. Kila madhabahu inapewa nguvu na kafara zinazotolewa na wahudhuriaji wa kibinadamu. Nguvu ya utendaji wa madhabahu inapewa nguvu na kafara, sadaka zinazotolewa. Sasa sema tuko mtandaoni, ningewaambia jambo fulani. Nitawaambia siku wakiwa warekodi. Bwana asifiwe. Maana ni jambo la ndani sana. Na linaweza likachonganisha mambo fulani fulani. Ila kuna baadhi, kuna dini ambayo madhabahu yake ile ni imara sana. Maana kila mwaka inatafuna watu. Ningewaambia mekanizmu zake. Kwa hiyo tutaharibu hali ya hewa. Wakati ukifika Bwana atatufunulia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hebu tumalizie na fungu hili wa Samueli wa pili 24:25. Anaweza kusoma kwa haraka hapo anisaidie hiki kisa. Nilipanga nikitumia mahali fulani katika wiki hii, lakini naona Roho wa Mungu amekileta. Leo nitakomea hapo. Samueli wa pili 24:25. Some haraka ili nigusie na ya 4. Hiyo nitapita tu maana ni ndefu mno. Ili niguse na ya 4, siwezi kuiacha ya 4, alafu tuendelee. Someni. Naye Daudi akamjengea Bwana madhabahu. Na sadaka za amani. Bwana akairidhia nchi. Tumeona hiyo kitu. Hii story ilikuwa ni wakati, sijui nilipanga kuwahubiria lini hiki kisa. Hii story ni wakati ule Daudi amehesabu watu. Baada ya Daudi kuhesabu watu, Mungu akaanza kuwatandika wale watu wa Israeli. Watu karibu sio 70,000 ngapi wakauawa. Malaika alitumwa kwenda kuua watu. Kwa hiyo ameanzia Dani, anatoka Dani anapita mpaka Beersheba. Sasa anapotoka Beersheba anaelekea Yerusalemu, ameuelekeza. Yule malaika staili yake alikuwa anashika upanga anautanguliza mbele. Kila anamopita watu wanadondoka wanakufa. Wale aliowahesabu Daudi, maaskari, wanajeshi, wapiganaji wanadondoka. Ndipo Daudi akapelekea habari, Bwana we, kuna malaika anapita huko watu wanapukutika, fanya nini? Ndipo Daudi akatoka kwenda kumuona yule malaika aone kinachoendelea. Maana yake angekutana na yule malaika njiani, maana malaika alikuwa anakuja anaelekea Yerusalemu. Sasa yuko kule nje ya mji kwenye miongoni mwa milima. Bwana tusaidie, nitakueleza siku ya Sabato. Anapita kule milimani. Anapokuja Daudi anatoka nje. Daudi anapotoka nje, Mungu akamwambia Gadi, nabii. Nabii Gadi, nenda kamwambie Daudi akanijengee madhabahu mahali fulani, atoe sadaka, huyo malaika ataacha kuua watu. Kwa hiyo nguvu ya kupona ilikuwa ni pale. Swali la msingi ambalo unatakiwa ujiulize, kwa nini Mungu spirit atoe maelekezo mahali pa kutolea sadaka na mahali pa kujenga madhabahu? Kwa nini? Nitakuibia siri hapo. Bwana Yesu asifiwe. Siri iliyoko hapo ni hii. Pale mahali kulikuwa ni madhabahu ambayo kuhani wake alishakufa, ila ni mahali ambapo madhabahu ile inazungumza bado. Kwa hiyo Mungu anamwambia Daudi, nenda pale kanitolee kafara. Nakupa tu saidi moja ya pale mahali. Pale mahali ambapo Daudi alienda ambiwe nje ya mji wa Yerusalemu. Alipo nje, unapandisha juu kidogo, nje ndipo mahali ambapo Ibrahimu alitolea kafara. Kwa hiyo madhabahu ile na uaminifu inaongea. Daudi akaambiwa, na wewe nenda kajenge pale madhabahu. Nitakuja baadaye Jumamosi nikwambie pale ndipo msalaba wa Kristo uliposimikwa. Bwana Yesu asifiwe. Sijui sasa mnaelewa hii maana ya madhabahu.
Kwa hiyo utaona ina echo kutoka kwa Ibrahim, ina echo mpaka kwa Kristo. Daudi anaambiwa nenda kajenge pale madhabahu, na anapojenga madhabahu pale, nguvu inatoka pale, Mungu akaridhia, akakubali, akakubali. Yani walipokutana kwenye ile madhabahu, spirit Microsoft test. Duniani kuna tauni na kifo kinaendelea. Mungu ana uzima. Mungu anamwambia Daudi, sikiliza Gadi, hey, Gadi ni nabii. Anaambiwa nenda kamwambia Daudi atengeneze mahali fulani tuonane. Afanye kitu ambacho something which will power the spirit. Daudi anaenda anatoa madhabahu pale. Kwenye madhabahu anajenga, ananunua kila kitu. Tutajifunza siku ya Sabato kama Mungu akitupa nafasi. Ananunua kwa gharama yake. Alienda kwa Arauna. Arauna akamwambia mfalme chukua, akakataa, akasema siwezi nikamtolea Bwana kafara nisiyoigharamia, nitavinunua. Akavinunua, akajenga madhabahu, tauni ikakoma. Yule malaika akapotea. Kuna mambo kwenye maisha yako yanaendelea, isipokuwa ukajenge madhabahu mahali ambapo Bwana amesema hayatakaa yakome. Na huenda ni kwa sababu ya maombi ya kanisa. Mungu, kuna madhabahu huenda ni ya kanisa ambapo kuna watu wake wakija hapa wanapiga magoti, wanamlilia yeye Mungu, bariki watoto wako wenye shida, wenye changamoto. Ni kwa sababu ya madhabahu hizo za wachache ambao kwenye familia zao huwa wanakumbuka kuwaombea wengine. Ndiyo maana malaika anayeharibu amesimama kwenye hizo madhabahu, ni kana kwamba haji kuendelea kukuvuruga na wewe haujui. Inua madhabahu ukamtolee Bwana kafara, ndipo tauni itakoma. Kainue madhabahu dukani kwako, toa sadaka. Jamani, tunaelewana? Na sadaka hii, sikiliza, napenda kitabu cha Mwanzo, anasema Mungu akasikia harufu ya kumridhisha. Niwaulize swali, kwenye madhabahu hii mnaponyanyukaga kuja hapa mbele, si mnajua mnakujaga tu hapa kwenye haya maspika? Mnajua mnakuja kuungamanakana na Mungu? Mnajua kanuni, mnajua sheria ya sadaka kwenye madhabahu? Unaondoka na sadaka yako ni mara mia. Sikilizeni niwaambie, mara mia ukakaa huko na hiyo sadaka yako pungufu kuliko kuleta ya uongo. Maana unaleta utaratibu, unaleta machukizo kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu haihitaji uongo. Unagombanisha madhabahu. Ndiyo maana ueleweki. Unajua kabisa ni ya uongo, ni ya wizi, ni nusu, na wewe una ujasiri kabisa unainyanyukia kwenda kwenye madhabahu. Nisikilizeni, ndiyo maana muelewe hivi vitu. Hanania na Safira wanapopeleka, Hanania anafika pale, anaweka, Petro anamuuliza Hanania, ndiye hii yote? Anasema Petro anamuuliza, umepata wapi ujasiri wa kumdanganya roho? Maana hii roho iliyoko hapa kwenye hii madhabahu ndiyo inahitaji vitu vyake, ina kanuni zake. Kwa nini hatuoni matendo makubwa ya Mungu kuridhika na ni kwa sababu Mungu asikia harufu za kumridhisha kwenye madhabahu zetu. Njoo kwenye sadaka zetu zimejaa manunguniko na sababu nyingi wanakula sadaka zetu. Sikilizeni, mlaji wa hiyo sadaka ni Mungu mwenyewe. Na nisikilizeni, ukisikia kuna wachungaji sina wazee wa kanisa na viongozi wa kanisa wanaokula zaka, ninawaambia mimi leo, anzisheni juma la maombi la kuwaombea. Na nina sababu ya kuambia hivyo. Maana ya sadaka tena katika madhabahu. Kwa nini? Kwa sababu Haruni na wanawe waliambiwa hivi, hiyo sadaka wanayoila, hiyo sadaka wanayoila wanahamisha dhambi za watu kuingia kwao, ili waje wafanye upatanisho siku ya upatanisho. Kama ambavyo leo tunaungama dhambi zetu, tunamkabidhi Kristo. Kwa hiyo kiongozi anayekula pesa ya kanisa hali pesa, anakula dhambi. Huyo sio wa kumwombea. Anapewa kanunue bati za kanisa ni shilingi 30,000, anaenda ana bargain, ananunua 25, 5,000 anakula. Unakula dhambi. Na wengi wamejichotea laana kwa namna hiyo. Ndio maana nimewaambia, ikitokea kuna mtu mnajua, mmesikia ni kiongozi wa juu, ni kiongozi wa wapi, tunatoa hela, wamekula, anzisheni juma la maombi hata la kwenu la kumuombea rehema kwa Mungu. Namba 4, sheria namba 4.
Hii kwa nini ninaianza? Maana huenda kesho ikanisaidia kuingia hatua ya pili. Kwa nikiiacha huenda somo la kesho halitaeleweka. Sikiliza. Sheria namba 4 ya madhabahu inasema all attendants are provided or fed by the altar. Wahudhuriaji wote wa madhabahu wanalishwa na hiyo madhabahu. Wakorinto wa kwanza sura ya 9 aya ya 13 mpaka ya 15. Halafu wakati huo mwingine afungue Mambo ya Nyakati ya kwanza 13 kuanzia 12 na kuendelea. Wakorinto wa kwanza 9 aya ya 13 mpaka ya 15. Sikia. Inasema, hamjui ya kuwa wazifanyazo kazi za hekalu hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiayo madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya nini? Bwana Yesu asifiwe. Sheria namba 4 inasemaje? Yaani hiyo madhabahu unayoihudhuria ndio inayokulisha. Nisikilizeni. Yaani kinacholipa kodi ya nyumba yako sio wewe. Hana utakiwi kuwa wewe. Madhabahu yako ndio inatakiwa ilipie nyumba. Yaani ile madhabahu uliyoijenga pale ndio inatakiwa ilipie kodi. Na utashangaa ukinyanyua madhabahu katika hiyo nyumba, itafika saa ya kulipa kodi huhangaiki, hela ipo na imekuja yenyewe. Maana madhabahu inawalisha wanayoiatendi, wanayoihudumia. Kwa hiyo wewe huenda hauli huku maana uhudhurii. Ukihudhuria hauna cha kuleta kwenye madhabahu. Sasa unategemea ule nini? Kwanza madhabahu yenyewe ni wiki, dhaifu. Inakulishaje madhabahu dhaifu? Wakiingia tu wengine inanywea, haiongei chochote. Alafu unataka ikulishe. Ni dukani kwako, haipo. Unataka ikulishe, umeijenga. Mungu anasikia harufu ya kumridhisha. Kwa hiyo wanaohudhuria kwenye madhabahu na wanaoihudumia, madhabahu inawahudumia. Bwana asifiwe. Ndio maana unapopeleka kuku kwa mganga, ukimaliza matambiko yako, yule kuku hamtupi. Akishamchinja akatolewa ile damu, anamwambia mama mganga, tengeneza haka kamboga. Madhabahu inamlisha. Kama kwa ibilisi yuko hivyo, kwa Mungu je? Je, si wakati sahihi wa kumwinulia Bwana madhabahu katika kila mahali tunakokwenda? Sio saa sahihi ya kutegea na wewe wakati wengine wote hawapo na kumchukua mchungaji, twende kwenye ofisi yangu na sadaka yangu ni hapa. Ninaomba gusa sadaka yangu, omba niwekee madhabahu katika ofisi yangu. Mlinzi, nitarudi baadaye, nina jambo langu hapa. Ingia ofisini, ofisi yangu ni mchungaji, kiti changu ni hiki, meza yangu ni hii. Weka madhabahu hapa, pawe mahali ambapo mimi na Mungu tunawasiliana. Weka sadaka yako, mwambie Mungu, hapa madhabahu yako itakula. Kwa hiyo Mungu madhabahu yake, akitokea mtu anataka kukuharibia kazi, Mungu anaona huyu mtu ananiharibia chakula cha madhabahu yangu. Hiyo vita unapigana wewe. Ndipo unasikia yale mafungu, no weapon shall be formed against you shall prosper. No weapon shall, any weapon formed against you shall never prosper. Hakuna silaha itakayotengenezwa dhidi yako itakayofanikiwa. Ndio utasikia hizi ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tuko pamoja mpaka hapo? Kwa hiyo madhabahu itakulisha, ndio itakutunuku, ndio itakulinda. Twende kwenye kitabu kingine kile, ili hata ukikomea hapo. Mambo ya Nyakati wa kwanza. Ni wa kwanza wapi niwaambie? Haya, soma 13 12 mpaka 14. Ehe. Ehe. Akasema hii ilikuwa ni ule wakati wa sanduku la agano limechukuliwa, sasa linarudi. Wakakaa nao si kina nani na kina nani, tunajua hiyo story, kina Uza walipoenda wakagusa wakadondoka. Ndipo Mungu akatoa, Daudi alikuwa anapakuliweka sanduku la agano, ilikuwa ni nani? Ni altar, ni madhabahu ile. Ndipo Mungu alikuwa anakutana na Israeli kupitia ile madhabahu. Na niliwaambia ni miongoni mwa aina za madhabahu zinazotembea. Sikiliza hii story sasa, ili ujue namna ambavyo madhabahu inawalisha wanayoihudumia na walionayo. Ehe. Nitalijeta, Daudi akalikataa, ndio.
Kwa hiyo akalipeleka kwa Obedi-Edomu. Sasa sikiliza aliyotokea nyumbani mwa Obedi-Edomu. Endelea.
Sanduku la Mungu likakaa na jamaa ya Obedi-Edomu nyumbani mwake kwa muda wa miezi mitatu.
Ehe. Kwa muda wa miezi mingapi? Yaani ana madhabahu ya Bwana kwa muda wa miezi mingapi? Sikiliza kilichotokea. Ehe.
Naye Bwana akaibariki nyumba
Naye Bwana akaibariki nyumba ya Obedi-Edomu
na yote aliyokuwa nayo.
na yote aliyokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Obedi-Edomu amebarikiwa? Kuna madhabahu ndani. Muda wa miezi mingapi? Yaani sio kwamba we hujui kutafuta hela, sio kwamba una akili za kutafuta, kuna madhabahu. Miezi mitatu akabarikiwa na vyote alivyo navyo. Yaani ukikutana na mama Obedi-Edomu anapiga vilemba ambavyo mpaka Daudi akaona wivu. Ukienda sura ya 15 Daudi akaumia. Maana yake hivi, ukibarikiwa hivi, tuchukulie hata leo mzee Mganda, ubarikiwe baraka ya kumuumiza Samia, hiyo baraka ni ya kawaida. Yaani unabarikiwa mpaka mama Samia anasema ah. Ah. Miezi mingapi? Si ajabu Obedi-Edomu ameombaga, amehudhuria makambi, amehudhuria maombi, ametoa nini na kadhalika, ila alipoikaribisha madhabahu hakuhitaji miaka, alihitaji miezi mingapi? Baraka yake ifike kiwango cha kuonewa wivu na rais. Kwa hiyo madhabahu inawalisha wanayoitunza na kuiatendi. Bwana Yesu asifiwe. Simameni, tunaenda kuomba sasa.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.